I never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Now my heart is yours forever. You're the one I wanna dance with for the rest of my life.
Habari za jioni mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Naitwa Theresia Joseph Tembo, ni mtoto wa Mr. and Mrs. Joseph Tembo na kwa jina lingine nafahamika kwa jina la Kachiki. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuwa ametuwezesha wote kwa pamoja tumeweza kuiona siku hii nzuri ya leo.
Without you, I'd be weak. I need your love till death do us part. Can this be true? I found
Pia nawashukuru wazazi wangu wapendwa Mr. and Mrs. Joseph Tembo kwa malezi walionipatia na kwa kila namna walionisaidia katika maisha yangu kwa hali na mali mpaka binti yao mpendwa anatarajia kuungana na mume wangu mtarajiwa.
Oh, no, thank God this is reality.
Pia nawashukuru kamati kwa maandalizi ambayo wameyafanya mpaka tumeweza kufikia shughuli siku hii ya leo na tumeweza kufanya shughuli yetu. Na pia nawashukuru wageni waalikwa wote walioweza kuhudhuria shughuli hii. Mwenyezi Mungu hawabariki sana na chochote mlichokitoa Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea.
For the rest of my life. Without you, I'd be lonely.
Leo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2018 ni siku nzuri na muhimu sana katika maisha yangu. Ni siku ambayo ndugu jamaa na marafiki mmekusanyika ili muweze kunipongeza katika safari ya maisha ya ndoa ambayo natarajia kuanza tarehe 1 Disemba. Mwenyezi Mungu awabariki sana na naomba mzidi kuniombea ili safari yangu ikawe yenye heri na mafanikio tele.
Without you, I'd be lonely. Without you, I'd be lost.
Mara ya kwanza nakutana na mchumba wangu Beni ilikuwa katika chuo kikuu Mzumbe, na ilikuwa siku za mwanzoni mwanzoni ambapo tulikuwa tumeshajiunga na chuo. Kwa hiyo sehemu ambayo tulikutana naye ilikuwa katika ubao wa matangazo au notice board, na nilikuwa najaribu kusoma ratiba jinsi zilivyokuwa zimepangwa. Kwa hiyo wakati najaribu kusoma ile timetable na nini, kwa sababu timetable ya advance na ya chuo kikuu kidogo inaandikwa tofauti, yani nikawa kama sielewielewi imeandikwaje, mara sijui somo gani, mara venue huku, mwalimu huku and all that. Kwa hiyo nikawa kama nashangaa hivi, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Rinda. Mara akatokea Bernard. Kwa hiyo akatusalimia, mambo vipi? Na maana yake alikuwa anatuona tunaangalia kwenye ile segment ya ratiba ya LLB, akamwambia na nyewe mnasomea sheria? Akamwambia yes, na sisi tunasoma kozi hiyo ya sheria. Okay. Kwa hiyo akaa sema na mimi mwanasheria pia. Akauliza wewe unaitwa nani? Mimi nikamwambia mimi naitwa Teddy, na akamuuliza pia na rafiki yangu. Rafiki yangu akamwambia yeye anaitwa Linda. Kwa hiyo sasa kimbembe kilikuja yeye tulipokuwa tumemuuliza jina lake. Akatuambia yeye anaitwa Benslin. He, sasa tukawa tumeshangaa Benslin, Benslin ni kitu gani hicho?
Tukaanza tunamtania Benstein, au kwenu mnamiliki, mna kampuni ya mabasi labda unamiliki ndio maana anaitwa Benstein. Akasema yaya, yani kwa hiyo ni mtu fulani hivi akaa anaingiza ingizia utani na nini ya. Basi akatuambia fresh, akawa anza kutuambia bwana, hii hapa mimi nimeshajua jua. Kwa hiyo nikaona ni mkaka fulani hivi ambaye ana mchangamfu na nini, alichangamkia. From that day tukawa tumeendelea tu, yani tukakutana class, tukaendelea tu kufahamiana. Sometimes kwa sababu alikuwa classmate, sometimes tulikuwa tunapangwa hata kwenye group discussion moja, presentation. Na nakumbuka kipindi kile chuo wakati tunapangwa kwenye zile group discussion na kwenye presentation, yeye alikuwa mwenyekiti wa ile group na alikuwa anapenda sana kuniandika katika the presentation jina langu la kwanza, ili mkienda kwenye presentation tu jina langu lile la kwanza kutaja na kwanza kupresent. Kwa hiyo alikuwa ananiuzi. Yani alikuwa ananiuzi sana, nilikuwa kama mkaka mmoja mimi nilikuwa namchukia mwanzoni mwanzoni, yani nilikuwa naona kama ana sifa sifa hivi na vitu kama hivi. Ya, lakini tukaendelea kuwa marafiki hivyo, mchangamfu, anapenda michezo na mimi napenda michezo, kwa hiyo tukawa tukikutana tena uwanjani hivyo. Mpaka tumemaliza chuo kikuu, yeye akaenda law school, mimi nikawa tu kwenye naendelea na mishemishe zangu. Baada ya kumaliza law school sasa, yeye na mimi nikaanza law school, ilikuwa mwaka 2014. Na nakumbuka kipindi ambacho nimeanza law school, mchumba wangu Bernard alinisaidia kwa kiasi kikubwa. Mimi kuna kipindi nimeanza law school, kuna masomo ambayo nilikuwa bado sijaya master vizuri, lakini alikuwa ana sacrifice kunifundisha, kwa hiyo namshukuru sana. Mpaka nimekuja nimepass law school, ameplay part kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa familia yangu nashukuru sana kwa muda ambao tumeishi pamoja toka niko mtoto. Baba na mama mmetulea vizuri, na kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu tumeishi vizuri kwa upendo na amani na kwa kushirikiana. Na kitu ambacho nitakimisi sana na kwa kweli nikiwa mbali, kama ikitatokea sitoweza kushiriki, itaniumiza sana, hasa ile family togetherness. Baba na mama mlikuwa mnapenda sana kipindi cha Christmas, Pasaka au kipindi ambacho mnaona kuwa kuna uwezekano wa familia kukutana, na tunakutana, tunapika chakula pamoja, tunakula, tunacheza mziki, tunafanya kila kitu kinachofanyika ni kinakuwa na furaha. Na kitu kingine ambacho nakipenda hasa tukiwa mkutana familia, mnakuta labda vile mnapopangiana kazi, yani mnakuwa kama watoto. Baba mama anakuambia Kachiki fanya hivi, wewe mdogo tengeneza juisi, wewe fanya hivi na nini. Kwa hiyo kila kitu mnakuwa mnafanya kwa ushirikiano, mnakuwa wengi. Na si familia yetu tuko watoto wengi, kwa hiyo mnakuta mko wengi, mnafanya kitu kwa pamoja sharp, mmemaliza. Mkipanga kitu kwa pamoja mnafanya sharp, kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Kwa kweli nitakumbuka sana. And kwa kuwa naenda kuolewa, sio kwamba sitoweza kushiriki tena hizo kwenye shughuli ya kifamilia, no. Nitakuwa naomba ruhusa basi nakuja kujumuika pamoja naye. Cha muhimu cha kuasa wadogo zangu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuishi vizuri na watu, kuongea na kila mtu, kujishusha, kusaidia watu wenye shida mbalimbali, na kila mmoja atafanikiwa. Mwisho kabisa nawashukuru wageni wote waalikwa mlioweza kuja kukusanyika pamoja na familia yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tumefurahi mno uwepo wenu, na tuendelee kuendeleza ushirikiano huu, na naahidi kwamba kwa kila mmoja aliyejitokeza na aliyeweza kunisapoti, basi ikitokea function nyingine kama hii au issue nyingine yoyote ambayo inahitaji ni swala la kijumuiya, basi na mimi mnaweza mkanialika ili nipate kujumuika pamoja nanyi. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki na nawatakia usiku mwema. Asante.
I be weak. I need your love till death do us part. Can this be true?